Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo napenda kuzungumzia nidhamu katika nidhamu za Uislamu, subhanallah. Ndugu yangu Muislamu, napenda kuzungumzia nidhamu ya kitanda ama nidhamu ya kwenda kulala. Sote tunajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa roho za waja wake pale tamu yao ya kufa ikiwa imefika. Na tunaona katika sura Az-Zumar Allah anaelezea kwamba kwa wale ambao hawakufa Allah anatoa roho zao hali ya kuwa wamelala wakiwa usingizini. Na maulama wengi wanasema hichi ni kifo kidogo, na sote tunajua hili, maanake tunapenda kulizungumzia baina yetu sisi. Tunaongea kulala ni kufa au ni kifo kidogo. Na wanasayansi wengi wanajaribu mpaka sasa kufuatilia jinsi gani roho inavyotoka katika mwili wa binadamu. Subhanallah, hakuna hata mmoja aliyeweza kujua. Hii ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Allah anasema katika Quran, ba'da billahi minash shaitani rajim, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati fadha 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu huzipokea roho zinapokufa. Subhanallah. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, na zile zisizokufa wakati wa kulala kwake. Kwa hiyo subhanallah, Allah anatoa roho za wale ambao anatoa na kuzipokea roho za wale ambao tamu yao kufa imefika, na Allah subhanahu wa ta'ala anazitoa zile roho hali ya kuwa watu wakiwa wamelala. Subhanallah. Na huzishika zilizohukumiwa kufa na huzirudisha nyingine mpaka ufike wakati uliowekwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, zile roho ambazo Allah subhanahu wa ta'ala tamu yake ya kufa imefika na hali ya kuwa roho ile imechukuliwa wewe ukiwa umelala, basi Allah hubaki nayo ile roho. Na kama tamu yako ya kufa bado, basi Allah hukurudishia wewe, na wewe ndio unajikuta asubuhi unaamka. Subhanallah, binadamu umeamka. Wengine wengi wanasahau hata kusema alhamdulillah wakati Allah subhanahu wa ta'ala kakurejeshea roho yako. Kwa ndugu yangu Muislamu, ukiangalia katika hadithi an Abu Hurairah radhiallahu anhu, imepokelewa na Abu Hurairah radhiallahu anhu, anasema kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema pale mmoja wenu ambapo anakwenda katika kitanda, basi achukue nguo ama kipisi cha nguo aweze kukumunta ile vumbi katika kitanda, kwani hawezi jua nini kilichokuwa juu ya kile kitanda pale ambapo alikuwa hayupo. Na subhanallah, baada ya kufanya vile, mtu alale kwa upande wake wa kulia, na hii ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya kulala amwombe Allah subhanahu wa ta'ala dua ambayo ni muhimu kabisa. Rasul sallam alikuwa akilala akiomba dua hii, anasema in amsakta nafsi faghfir laha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin. Rasul sallam anasema in amsakta nafsi faghfir laha, pale ya Allah utakapochukua nafsi yangu basi isamehe. Wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibadaka salihin, na utakapoirudisha roho ile basi naomba uirudishe hali ya kuwa umeilinda na umehifadhi kama ulivyozilinda na kuzihifadhi zile roho za waja wako ambao ni saleh, waja wako ambao ni wema. Subhanallah. Kwa ndugu yangu Muislamu, hapa tunaona kuwa pale unapoenda kulala basi jaribu kumaliza mahesabu yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huwezi jua ule unaweza ukawa ndio usingizi wako wa mwisho. Kwa wale ambao wanalala bila kuomba dua, ili ni janga kubwa ndugu zangu Waislamu. Ukiwa umelala maliza mahesabu yako na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba msamaha na kufanya toba. Huwezi jua ule uenda ukawa ndio usingizi wako wa mwisho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.